Ya mchezo na imani timu Kibwana watafurahi siku ya mchezo. Lazima niwafunge msimu.
Jibu mimi nataka mjibane wenyewe hapa. Amesema lazima wafunge msimu huu.
Sawa.
Hiyo ndio kesho kutwa. Pengine labda na wewe mipango yako ipoje katika kuhakikisha kwamba unalinda ile heshima ambayo ulipata mchezo ulioisha?
Kikubwa mimi sitaki kuongea maneno mengi, lakini timu yangu iko vizuri na nimejipanga vizuri, kwa hiyo niwaombe tu wapenzi wa timu Dick Job wajitokeze kwa wingi, naamini tutapata matokeo mazuri na tutafurahia katika siku hiyo.
Ndio.
Yeah.
Kama mbaki ambao walifanya timu Jobu mchezo ulioisha, ulipiga ulitangulia goli la Abdul Suleiman Sopu, lakini wakarudi wakakupiga mbili chap chap mpaka mikwaju ya penalti. Sasa hivi umejipangaje?
Kwanza walitangulia wao, mimi ndo nilirudisha.
Ukafanya kama
Wamenifunga kwa penalti. Kwa hiyo penalti hazina mwenyewe. Sio mechi hiyo. Mimi wengenifunga uwanjani ningesema kwamba wamenifunga halali, lakini wamenifunga kwa penalti. Haiwezi.
Semaji la Jobu unaliona?
Sio semaji huyo kocha yake.
Mimi kocha.
Kocha.
Yaani wote wamejikuta wote wawili. Haya, ongeni.
Ali umesikia mbwembwe lakini
Huyu kwanza ana historia ya kufukuza makocha. Yaani timu yake mpaka leo hii haina kocha rasmi.
kocha maalum.
Haiwezekani, kocha naye.
Ana makocha kama 8 na hatujui kocha mkuu ni nani. Lakini timu Dickson Job ina kocha mmoja tu tena wa viwango. Amezungumza mechi ya mwisho ulimpiga kamba 2 first half.
Ndio.
Second half captain akanifuata akaniambia tutaua hii tamasha kuonekana halina ushindani. Tukiendelea kuingiza vyuma second half tukawapiga goli 5 hawa, tamasha itakufa mvuto. Kwa hiyo tuwaachie warudi, tumia akili yao kama kocha. Nikatumia akili yao nikatoa mabeki wote akiwemo na yeye.
Hadi ulimweka benchi.
Nikacheza ule mfumo ni kipa na washambuliaji 9. Huyu bwana ndo akapata magoli yake mawili tukaenda kumuua kwenye penalty.
Kocha
Msimu huu kwa sababu ana mdomo. Bwana usinishauri masuala ya huruma.
kocha kocha kocha
Tupige kwenye kichwa.
Anajibu lako.
Alikuwa anaomba usajili kwangu msimu huu. Mimi nimemkataa.
Subutu. Subutu.
Anaomba usajili kivipi?
Kafukuzwa Kadiki, mimi nitaka kumsajili. Sasa hivi anankana.
Subutu.
Alifukuzwa.
Unaona huna ile ya ukocha. Huna ile ya ukocha.
Nilitaka kumchukua mimi, wamemuona wa maana, kambakiza. Alishafukuzwa kazi huyu.
Huna ile ya ukocha, kashakatwa.
Mjibu ni kweli ulimlisha kadi nyekundu pale?
Bwana subiri.
Sio kweli, sio kweli. Muongo.
Wewe nisikize.
Wewe kocha sio kocha?
Alishafukuzwa. Huyu kocha msaidizi, kocha wangu msaidizi.
Umsikie? Amekukata.
Kocha mkuu nani kibwana?
Kibwana.
Kocha mkuu Hashim.
Hashim Ibwe.
Ibwe.
Kibwana, wewe kafanya kibwana.
Ibwe. Huyu
Mwaka jana ilikuwa hivyo.
mwaka jana ilikuwepo hivyo,
Mwaka jana alikuwa Kibwana ndio.
Kwa hiyo kocha msaidizi hujui mkuu wako nani?
lakini mwaka huu kocha mkuu Hashim, msaidizi Chicharito.
Sasa Hashimu ana cheti gani?
Sasa huyu alifukuzwa, alikuwa anataka kuja kwangu.
Mimi na Hashimu naye ana cheti. Unasikia huko? Kocha msaidizi. Ana cheti kuliko Jonjo, kocha msaidizi ana malalamiko yake kwamba kocha mkuu hana vyeti.
Umesikia? Nisikize. Nisikize. Wewe ukikana hapa nakufukuza. Ana vyeti vipi sasa? Ana vyeti vipi? Nani namfukuza? Mimi ndio bosi. Mimi ndio bosi, nisikize.
Umeona hii timu?
Huyu alikuwa anataka mimi nimsajili.
Ali Kamwe alikuwa anataka kumsajili kwako.
Kule alishafukuzwa. Baada ya mimi kutaka kumsajili, Diki akamuona huyu bado ana umuhimu, akaamua kumrudisha. Mimi nikamwambia wewe nenda tu, mimi nishapata kocha mkubwa.
Niwaambie tu hana.
Nakwambia hiyo
Kwa nini?
Si haijawahi
tu naongea.
Kwa nini unamwambia?
kutokea hata kwenye ndoto zangu kuwaza kuwa kocha wa timu mbovu kama hii ya Kibwana.
Oh. Semeni ukweli, semeni ukweli.
Kibwana.
Hata kwenye kuwaza kawaida haijawahi kutokea.
Waambie waseme ukweli, Mungu anawaona.
Ila mchezo wa kwanza nakumbuka Benjamin Sabasaba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 bwana.
Mwambie. Mwambie.
Mechi ya kwanza kabisa tunazindua hapa Tabasamu.
Kocha alikuwepo yeye huyo huyo.
Mimi nilikuwa kocha msaidizi,
Alikuwa kocha msaidizi, alikuwa kocha mkuu.
tukafungwa.
Nisikize. Naye alikuwepo nani?
Huyu bwana akaniambia nimegundua kuna matatizo kwenye benchi la ufundi na kupandisha wewe kocha mkuu. Tajiri.
Kuna vitu.
Timu yake kwanza angalia tofauti. Ukienda Morogoro timu yake huyu ndio inaongoza kulala hoteli ya kifahari pale.
Haiwezekani.
Kibwana anadanganya wachezaji anawapeleka vijijini huko na ndani huko.
Wapi?
Eti kaa huko kambini na tulivu.
Oa.
Utulivu wapi?
Timu yangu mimi kwanza ina bosi mkubwa.
Sisi tunaishi mjini. Tukacheza raundi ya pili tukawapiga. Sasa msimu huu huyu akaanza manongonogono sijui nimchukue Kamwe, Nikija akanambia hapana, akapandisha ofa. Ofa ikaongezeka. Ofa ikaongezeka sasa. Usajili ambao tumekwenda kuufanya
Nionyeshe video. Nionyeshe video.
Ana ushahidi bwana.
Nionyeshe video.
hawezi kutoa. Hana hiyo video, hana video, hana.
Nionyeshe video. Nionyeshe video.
Mwongo.
Unakumbuka nilishakutumia video yako anakuambia anataka
Tulikuwa tunacheza na akili yako.
Sisi tulikuwa tunakuchezea akili yako wewe.
kukufukuza.
Tumepata majibu kwa akili yake fupi.
kocha kocha kocha, tusalie kwenye usajili sasa.
Tumepata majibu. Akili yake tumepata majibu fupi.
Kocha, tusalie kwenye usajili wako msimu huu.
Usajili.
Mwaka jana safu yetu ilikuwa ya ushambuliaji na ilikuwa ina Fiston Kalala Mayele, tulikuwa top scorer wa mwaka jana.
Ndio mwaka jana.
Kwa hiyo automatic top scorer wa mwaka huu pia yupo.
Yupo timu ya nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Tajeni wenyewe, Aziz Ki yupo timu ya ushindi.
Muulize yupo timu ya nani? Yupo timu ya nani?
Timu ya ushindi mwenyewe hela nyingi ndio ana.
Timu ya nani? Ngoja tunampigia Azizi.
Umesikia bwana?
Mpigie Azizi athibitishe yupo timu ya nani?
Mpigie, mwambie huyu ndio maana tunampiga.
Timu ya nani?
Usajili wake akimbilia simu, piga.
Timu ya nani?
Wewe utakuta
Sema ukweli.
Kila siku anakimbilia simu ndo tabia yake.
Ongeni ukweli.
mikataba kaka.
Ongeni ukweli. Azizi yupo timu ya nani?
Top scorer yuko pale.
Ndio.
Nisikize, mimi siongei.
Anasema
Stefan Aziz Ki.
Tutakuwa.
mwenye hela ndo anamchukua top scorer.
Umesikia?
Tunakwenda kutesti hili jambo Morogoro.
Sawa, tutaona.
Tunaye top scorer Stefan Aziz Ki.
Sawa.
Kulia namweka Profesa mpira Pacome Zouzoua.
Niambie Ali.
Kushoto namweka Clatous Chota Chama. Watatu Morogoro hiyo. Alafu center striker ni Prince Mpumelelo Dube. Tajiri huna baya.
Wewe
Huyu kalipa timu ya maana.
Wewe nisikilize.
Kibwana mashambulizi umeyasikia?
Tajiri kalipa timu ya maana.
Nisikilize.
Angalia watu hao.
Mtakuja kuona Azizi upo timu gani?
Alafu mbele pale ameweka Prince Dube.
Prince Dube.
Mtakuja kuona Azizi upo timu gani? Nyama, nyinyi wote si mnakuja.
Kiungo kisheti.
Nyinyi ndio mtakuwa mashahidi.
Kocha, kiungo kisheti.
Kwa hapa anatupiga kumbe kocha.
Huwa anawapiga.
Timu ndio hiyo. Huyu tajiri kaniambia kocha, safari hii nimesajili timu ambayo ikiingia tu wakazi wa Morogoro walio kwa furaha.
Wanaongea tu hivi hao wawili hao, wanajua kweli wao.
Namba 10 anacheza Stephane Aziz Ki. Kulia anacheza Pacome Zouzoua, kushoto anacheza Clatous Chota Chama, alafu shilingi 9 pale juu yupo Prince Mpumelelo Dube.
Jamani, jamani, jamani.
Tajiri, timu uliotengeneza mimi nakuahidi zikiwa chini ya 3 nifukuze kazi.
Huwa anapanga timu yangu huyu.
Basi limeisha.
Zikiwa chini ya 3 mimi kazi naacha. Chini ya 3 nisipomfunga kwa timu hiyo, chini ya 3 mimi nafukuzwa kazi.
Zisipokuwa tatu. Tajiri sasa Kibwana anasema kama umemuibia nyota yake ambayo anataka
Na jiuzuru mwenyewe.
Mwenye pesa nyingi,
kuwasajili.
Mwenye pesa
mwenye pesa nyingi
Azizi anacheza wapi?
huyu mcheza
pesa ndio inaongea.
Wewe ongea, hebu mojini huyu. Huyu mwalimu muongeaje tu.
Pesa ndio inaongea.
Huyu kazi yake
Pesa ndio inaongea.
tajiri.
kuongea. Wewe ongea, wewe ongea.
Wewe msikize, wewe umeona wapi tajiri maneno mengi?
Ongea. Azizi anacheza wapi?
Asubiri. Wewe kataa, taja timu yako.
Garibu ukimuuliza
Azizi anacheza wapi?
Tajiri tuachie,
Taja
anakujibu nini?
tutajie kikosi chako, tutajie kikosi
timu yako, Yanga bingwa.
Ndo sasa tajiri aongei maneno
chako.
Msubiri.
Tutajie kikosi chako.
mengi.
Garibu GSM ukimuuliza anajibuje?
Eh?
Yanga bingwa na huko anajibu Jobu bingwa.
Yanga bingwa, nisikilize. Mimi
Tajiri
Tajiri haongei sana.
naongea hapa, mwalimu wangu hayupo, msemaji wangu hayupo.
Mwalimu wapi umeona?
Mimi hapa ndo naongea kila kitu.
Taja timu.
sawa, tajiri tutajie.
Au sio?
Msemaji, kocha na timu.
Yeye kila kitu yeye.
Subiri, timu yangu mimi surprise. Kocha wangu atahitaja timu yake.
Huna wachezaji mpaka
Kocha nani? Hashim
Mimi si boss, mimi si boss,
saa hizi.
Ndio.
mimi si boss. Sitaji wachezaji.
Hana hao wachezaji.
Ila maombi umeanza kuyapeleka wapi maombi? Wenzako tayari hao.
Nisikilize. Azizi yupo timu yangu. Hao watu wanaongea.
Ya subutu, subutu.
Wanaongea tu, mtakuja kuona. Au sio?
Ndio.
Sio wanasema hela. Ngoja mimi nitumie.
Tajiri, wakumbushe sasa watu tarehe ya tamasha na madhumuni makubwa.
Okay, tarehe ya tamasha itakuwa tarehe 22 katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, na dhamira ya tamasha hili ni kuweza kufanya marekebisho ya hospitali ya mkoa wa Morogoro. Pale kuna sehemu ambayo tumepewa kwa ajili ya kufanya marekebisho. Kwa hiyo kikubwa tungependa kuwaomba wadau, wapenzi wa mpira na wadhamini waweze kutupa sapoti, kwa sababu tunaamini kwa sisi pekee hatutaweza kulikamilisha hili jambo, lakini kwa uwezo wao na nguvu yao ambao watatusupport sisi vijana wao tunaamini tutafanya vizuri. Lakini tukiachana na kila kitu, pia tunaiomba serikali yetu pia iweze kutuunga mkono katika hili kwa 100%, na tunaamini na sisi tutaweza kulifanikisha kwa pamoja. Yeah.
Kubwa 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 kubwa, wakazi wa Morogoro msimu huu hawajapata flavor nzuri ya football ya Tanzania msimu huu.
Kubwa lipi yale? Ndio, ndio.
Tamasha hili la Wape Tabasamu kwa misimu hii iliyofanyika, msimu huu ndio kubwa zaidi linakwenda kufanyika, kwa sababu limekusanya top top players wengi, lakini pia mpango mkakati ambao unaandaliwa tamasha hili kulifanyika itakuwa kubwa kuliko hayo mawili ambayo yametangulia. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro, hii tamasha ni la kwao, kwa sababu jamii inayokwenda kunufaika 100% ni jamii ya Morogoro kwanza, kwa sababu marekebisho yanakwenda kufanya hospitali ya Morogoro yanakwenda kuwanufaisha wakazi wa Morogoro. Kwa hiyo tunakwenda kupeleka burudani ya mpira, burudani sahihi, burudani ya viwango vya juu, yani burudani ambayo ungeweza kuishuhudia labda kwenye fainali ya CAF Champions League, tunakwenda kuipeleka kwenye Wape Tabasamu.
Ndio.
Hawa wachezaji nilokutajia wote hawa na wengine hao, kuwabakisha kuja kwenye tamasha ni hela nyingi inatumika. Sisi kama Team Dickson Job tumetumia hela nyingi pia kufanya tamasha hili lipendeze. Huyu ameenda kuchukua wachezaji wake ambao ni washikaji. Mwanangu utakuwa free siku hiyo.
Niunge mkono.
Uniunge mkono. Sisi ambao kuunga mkono hatuna.
Sikilize, kuna watu nisikilize, kuna watu walikula goli tatu wakawa wanapigia simu watoto wa Morogoro, oya, umeacha mpira una viatu uje
Sisi wewe naongea kwanza mimi hapa.
Hivi hiyo.
ucheze. Ya Morogoro wamepigwa goli tatu. Wao wenyewe mashahidi. Wao wenyewe mashahidi waongee.
Umeelewa?
Kwa hiyo msimu huu si wamesema wamesajili hivyo.
Sisi mwaka huu
Hakuna hata mchezaji mmoja ambayo wanaye hivyo. Hao wote wachezaji wangu mimi. Wote aona.
huyu anaota kweli huyu.
Oya, mimi naongea ukweli,
Huyu kweli anaota huyu.
Ndio.
siongegi uongo.
Sasa
Mungu ananiona. Waambie wao waongee.
nimtaje na Diarra golini.
Mtaje. Kwani hujamtaja?
Maana naona kama unaanza kuweweseka hivi.
Mtaje.
Kama anaanza
Mtaje Diarra.
Golini ipo Diarra.
kuweweseka hivi.
Mtaje.
Golini po Djigui Diarra.
We, mbona kocha ulituficha sasa? Au tajiri anasema
Sio anaanza kuchoka chokonoa, nitataja yote hapa.
Sawa. Kipa unaongoza kwa clean sheet nani?
Huyu kapigia simu washikaji zake. Wanangu si mko fresh.
Kipa unaongoza kwa clean sheet nani?
Sasa
Kipa unaongoza kwa clean sheet.
Asante.
Basi.
We.
ndo tunamtaka huyo.
Twendeni.
Yaani huyo uliosema, huyo uliomsema huyo ndo tunamtaka Prince Dube aanze naye huyo.
Tulieni. Mimi siongee, mimi naongea kwa vitendo tu, hapo wao ndo watajibu. Top scorer nani?
Unajua Dube amepotea miezi kama 5 hapa.
Top scorer nani? Top scorer nani?
Azizi.
Azizi po timu gani?
Mimi naongea kwa vitendo. Mimi kwa vitendo tu.
Azizi kwa timu mbovu vipi huyu?
Yaani mimi siongei maneno.
Huyu labda anamaanisha Azizi Ali.
Kocha na tajiri Kibwana umekuchanganya.
Sawa.
Labda Azizi Ali.
Sawa.
Mimi nambishia kumbe ni Azizi Ali.
Umesikia? Umesikia?
Azizi Ki.
Wewe utakuja kuona, utakuja kwa shahidi.
Ndio.
Kama ni Azizi Ali sawa.
Mimi siongei tena, umeshamaliza.
Narudia kuambia wakazi wa Morogoro, tiketi zitaanza kuuzwa mapema sana.
Ndio.
Wanatakiwa tiketi wazima, kwa sababu wakazi wa Dar es Salaam tuliozungumza nao, unajua watu wana hamu kumuona Dar es Salaam hapa, kuna watu wana hamu ya kumuona Prince Dube, Kuna watu wana hamu ya kutaka kuona Chama na Azizi wanachezaje?
Alikuwa wapi?
Tajiri kalifanya hilo jambo Morogoro.
Kocha, hiyo lineup uliyoitaja lineup yako ni kama vile kwa waliosoma Cuba, kama umeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Kaka, yani mimi nachukua suti mpya. Sikiliza wewe, nachukua suti mpya Morogoro. Hiyo timu kocha huwezi kuwa mikono mikono kila muda. Wewe unamuelekeza nini Pacome yani? Ushakuwa umekaa beki ndo huyu Kibwana amekaa pale sijui. Alafu Pacome anataka kwenda. Mimi Pacome muadhilishe huyo. Anakuja papa.
Nyumbani pale, afu mimi ndo chief.
Sema kocha.
Anasingizia unyumbani, unaona? Sasa sikia nikwambie. Na mechi hiyo nimemwambia tajiri
Mimi ndo mwenye mkoa wangu.
Ndio.
tutapanga beki mmoja tu ambaye ni yeye.
Anafungisha.
Anakaa peke yake pale.
Beki.
Mmoja tu.
Anafungisha.
Yeye na mlinda mlango.
Siwezi kuwa na washambuliaji wote hao nikana mabeki wengi. Watu wanataka burudani.
Ndio nyingi.
Kisinda tena. Bwana atatoa zamani huyu.
Watu wa zamani.
Wewe timu yako hebu taja hata wanne, taja yako.
Yupo wapi Kacheza finali ya nini?
Taja hata wanne, taja wanne, taja timu yako wanne.
Kuna Kisinda timu yangu, kuna Aziz Ki, kuna kipa anaongoza kwa clean sheet.
Wewe una kigumizi ujue, wewe una kigumizi wewe.
Nisikilize.
Ah, taja.
Kipa anaongoza kwa clean sheet. Alafu kuna nani pale? Jonas, unamjua Mkude?
Umeona?
Mimi siongei.
Kamaliza kazi.
Kataja wakabaji wengi kuliko wafungaji magoli.
Wakabaji sawa.
Sasa tulia tukuonyeshe kazi Morogoro. Wakaza Morogoro mjitokeze kwa wingi, wape tabasamu, tunakuja hapa. Na uzuri msimu huu striker wa timu zote mbili ambao wataingia sub.
Ndio.
Tumeshakamilisha usajili. Hapo ndio eneo kidogo ambalo anajivunia nalo. Sisi mwaka jana tulikuwa naye rais wa mpira Engineer Hersi Said, akacheza pale Central Striker.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu huyu akajifanya akazunguka, akamfuata boss GSM.
We, unamcheki lakini anavodunda dunda.
Timu ina bosi, anacheza bosi wewe.
Huyu ndo anatutishia kwamba oh, mkimkata bosi na nyinyi mambo yenu yana kaenda kumchukua GSM.
Nisikilizeni. Hao wote mimi huyu mmoja. Basi.
Ndio mkwala wake anatutishia nao
Yaani hiyo ndio
Kwa bosi mkimuumiza
kwamba mkimuumiza bosi ndio tutamalizana wapi? Ndio amemchukua GSM tayari.
wamefungwa tayari hao. Teka JSM.
Lakini sisi tumeendelea kuwa na engineer pale yupo.
Nani mwenye hela?
Kwa hiyo tuwaambie wadau wengine, mataasisi, makampuni mbalimbali wajitokeze kudhamini tamasha hili.
Wewe ushajiongeza dada, nani mwenye hela kwa wachezaji?
Hapa hauji kumdhamini Jobu, hauji kumdhamini Kamwe, wala sijui Msheli, wala Kibwana, wala Kibabage. Hapa unakuja kuisaidia jamii yenye uhitaji. Tunafahamu mataasisi mengi yanafanya jukumu hili la kurudisha kwenye jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze. Namba za mawasiliano ukitembelea page ya Dickson Job ya Kibwana, namba zipo. Namba uone, njoo DM, wafuate DM. Yaani wewe hata kama taasisi yako ni ya kufua, sijui nani nani laundry, tafute DM bwana, nataka nichangie kwenye tamasha. Au njoo kwenye DM yangu tukusanye. Hii ni michango ambayo malipo yako utayapata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unakwenda kusaidia. Na watu binafsi wote.
ruksa.
Yaani wote, wewe ukitaka kuwa na mchango wako, tafuta viongozi hawa, waambie nataka na mimi niwe na mchango wangu kwenye Wape Tabasamu. Wape Tabasamu maana yake tunapeleka tabasamu kwa jamii yenye uhitaji.
Sawa. Sisi tunasubiri mchezo bwana.
Subiri mchezo, na je mnaalikwa wote. Nenda huko sasa.
Bado.
Mfuata.
Tusifuatane kabisa. Acheni. Mimi naenda hii njia, nyinyi nendeni huko.
Sina mipango yetu huko.